Wachokonozi.
Nadhani kila chama kina focus zaidi kuingia Ikulu.
Yes.
Hii kitu nakisemeaje?
Si wewe ukila na sisi tunataka tule unapokula. Kwa hiyo focus ni watu kwenda kula.
Okay.
Sio focus ni kusimamisha nchi iwe na identity ambayo itatambulika na mataifa mengine kama taifa fulani imara, hodari. Kwa hiyo siasa zetu zimebase kwenye kupambania kula, sio kwenye kusimika utambulisho wa nchi.
Kwa wanaweza kujinufaisha wao kama vyama.
Yes, ni manufaa binafsi, ni siasa za manufaa binafsi. Yes, kwa hiyo ukiona hoja zinakalia tu hapo, sijui mmeuana, sijui nimepigwa risasi.
Naam. Swala
Mimi nitegemea siasa zizungumze, nitegemea labda hao wanajiita wapinzani wakae waseme jamani, jeshi letu, chama kilichoko madarakani hakijawahi kujenga kiwanda cha kutengeneza silaha zetu wenyewe. Basi mkituweka sisi madarakani tutajenga kiwanda cha kuzalisha silaha zetu wenyewe. Ningesema wow, hasa tunakuwa kisiasa. Jamani, nchi yetu haina kiwanda cha kuzalisha magari, chama kilichopo madarakani hakijaleta kiwanda hicho, sisi mkituweka madarakani tutafanya hivyo. Tunasema wow, sasa siasa zinakuwa.
okay.
Lakini habari umenipiga risasi, umeniteka, umeninyima ruzuku, hizi ni siasa za manufaa binafsi.
Okay, au ni manufaa binafsi.
Na natakiwa wasimulie watoto, sio watu wazima wenye akili timamu kama sisi.
Wanatafuta sympathy, huruma.
Ni mambo ya kuambia watoto, hadithi za sungura na fisi.
Wanatafuta huruma.
Mambo muhimu inatakiwa sio hayo.
Tumejaribu kuongelea masuala ya vyama.
Yeah.
Unasemea vipi swala la mgombea binafsi linafaa kuendeleza nchi? Tuachie na mambo ya vyama. Hii kitu kwenye maoni yako hii kitu kinakuwaje?
Mgombea binafsi ni nani? Lazima tuanzie hapo.
Katika swala zima la uongozi, pengine katika nyanja au position za uongozi katika nchi hii, pengine waziri mkuu agombee ama rais wa nchi, kuwe na rais wa nchi ambaye hana chama, ni mtu binafsi.
Sawa, mtu binafsi huyo mimi sina shida, anaweza kugombea, lakini huyo mtu binafsi tunamrate kwa vigezo vipi? Umri, shule kama ilivyozoeleka.
Sheria za nchi zinasemaje? Sheria za nchi.
Zinaangalia umri, naangalia umri, naangalia na shule, elimu.
Kwamba na
Mimi nadhani tunatakiwa kwenda beyond kwa sababu hatuna mgombea binafsi, hatuhitaji mgombea binafsi, tunahitaji sera zenye mantiki. Hata kama ni mgombea binafsi awe na sera yenye mantiki na awe na utimamu na maadili timamu.
Okay.
Unajua kuna utimamu alafu una maadili timamu, nayo ni shida. Unaweza ukawa na umri mkubwa una maadili wala una utimamu, una tabia, una utimamu, kwa hiyo na huna content.
Huna tabia. Okay.
Shida sio mgombea binafsi, shida mgombea binafsi ana content.
Au kafanya nini kwenye jamii kabla hatujamleta hapa?
Anatupeleka wapi kabla tujamweka hapa, amefanya nini?
Amefanya nini?
Yes, tunataka content, hatutaki mgombea binafsi, tunataka content, mtu mwenye content. Yeah, unaweza kuwa mgombea binafsi kumbe unagombea ubinafsi wako. No, sio unagombea ili uvushe taifa hili. Kwa hiyo bado ni challenge.
Naam. Ni challenge kubwa.
Yes. Kwa mimi ninavyoona sisi Tanzania bado hatujafikia rate ya kuwa na mgombea binafsi.
Bado.
Kwa sababu watu wote focus yao iko kwenye personal achievement.
Sio kuwasaidia watu. Au kusaidia taifa.
Sio kwenye collectiveness. Watu wengi wanawaza personal achievement.
Kuna comments nyingi nimezipitia mtandaoni. Wachokonozi tumejitanabaisha kama watu ambao tuna think outside the box. Baadhi ya watu wanasema tunapaswa kuwa na viongozi wanao think outside the box ili kusogeza nchi iende mbele. Watu wanavutiwa na mfumo wa majadiliano yetu. Unahisi ni kwa nini?
Mimi sidhani kama tuna think outside the box kwa sababu binafsi siko kwenye box lolote. Kwa hiyo ukiniambia na think outside the box unanitukana, yani ni matusi.
Wanamaanisha vitu vilivyozoeleka tunaviongea kwa namna nyingine.
Sasa hao ni waongo. Sisi hatuongei vitu vilivyozoeleka. Tunaongea vitu ambavyo hawajawahi kujiambia ukweli.
Okay.
Yaani huu ndio ukweli mweupe, sio vitu vilivyozoeleka kwa namna nyingine.
Naam.
So we do kusema tuna think outside the box sio sawa. Kusema tunazungumza vitu vilivyozoeleka katika namna nyingine pia sio sawa.
Sio sawa.
Yes. Mimi nadhani tunazungumza ukweli mweupe unaotakiwa kuzungumzwa kwa muda mrefu. Yes.
Naam.
Hivi ndivyo watu wanatakiwa kuzungumza. Unajua nchi zetu hizi hazina majadiliano.
Okay.
Zina mabishano na malumbano.
Vipi kuhusu level ya familia, majadiliano hayafanyiki?
Familia ni vijembe kudiskasi ndugu, makochi yake ni mabovu, TV yake ni mbovu, hakuna majadiliano.
Shule,
Shule hamna majadiliano pia.
kwenye dini,
Kuna umbea tu. Dini na yenyewe kuna umbea. Oh, walitenda dhambi Edeni, ulikuwepo. Ule ni umbea.
Huu ni umbea.
Oh, sijui siku ya mwisho utachomwa. Wewe nani amekwambia? Wapi umeona hiyo blueprint?
Maandiko yanasema.
Maandiko, maana maandiko makubwa kama jua.
Kwa andiko la kwanza ni jua. Kama lijaandika utachomwa,
Kama jua halijaandika na ardhi haijaandika, wewe ni nani ya kutuambia tutachomwa?
wewe ni nani unatuambia nani?
Wewe ni nani? Ule ni umbea. Yaani umetengeneza umbea wako, sasa unataka kutuongopea na sisi.
Unausambaza duniani.
Hamna kitu kama hiyo. Kwa hiyo hamna majadiliano, tunapigana tu. Hakuna majadiliano kuanzia ngazi ya familia and so forth. That's why Tanzania wakisikia vitu tunazungumza wengine wana react kwa sababu wamezoea kutoka kwenye mambo ya mifugo.
Naam.
Kwa hiyo hawajazoea majadiliano, wamezoea kulishwa na kumeza.
Okay.
Sasa ukisikia kuna watu wanaweza kuargue kidogo inakuwa ni shida. Ndio hiyo watasema una think outside the box, unakufuru.
Okay. Naam.
Wataweka misamiati yote hiyo ili kujifurahisha. Yeah.
Kwa generally vyama vyetu vya kisiasa from your point of view, hiki kitu unakisemaje wakati tunamalizia kitu?
Mimi sioni kama tuna vyama vya siasa.
Aha.
Tuna chama cha siasa pengine, ila hatuna vyama vya siasa. Yeah.
Chama cha siasa kimoja.
Na hisi tuna chama cha siasa chenye matawi.
Okay, yale ni matawi.
Aha. Chama cha siasa chenye matawi.
Kwa chama tawala kina matawi yake.
Kina matawi yake pendwa.
Na wale watu wenye matawi wanafanya siasa za ujasiriamali.
Ehe.
Political entrepreneurship.
Yes.
Okay.
Kwa sababu ukitaka kujua ni chama cha siasa tunaangalia tu sera, vision za hivyo vyama.
Okay.
Tunaangalia solid foundation ya hivyo vyama, nini kimesababisha kuanzishwa kwa hivyo vyama.
Okay. Ni kama kwamba ni kama kuna uharakati fulani.
Unagundua hatuna vyama vya siasa. Yale ni matawi ya harakati.
Okay.
Kwamba tukiona unakula sana tunakuchokonoa turushie na sisi.
Na sisi tunaomba bwana.
Na sisi bwana. Hatuna vyama vya siasa.
Bwana, shukrani sana. Hii ni Wachokonozi. Karibu tena.
Wachokonozi.